Kwani hapa dabi ya Kariakoo, shughuli ni watu na watu ndio wenye jambo lao. Hawa hapa Sekeli kutoka Dar es Salaam mpaka jiji la raha, jiji la Mbosso ambapo wamepotea hapa.
Yes.
Tunaenda kushuhudia ngao ya hisani, mchezo wa fainali unaokutanisha majayanti wa Tanzania. Wote wamesajili, huku Skudu, huku Nzengeli. Lakini pia huku kuna Jean Baleke, Che Malone Fondoh. Ni nani ataenda kuchukua ngao ya hisani? Sekeli, inakuwaje mzee wangu?
Mambo vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Mbona unacheka?
Ah, ududu mwingi, ududu mwingi.
Ah, sio unyama.
Ududu mwingi.
Sekeli, tumeona mmeingia kwa kishindo fainali. Goli mbili mmempiga Mwanalambalamba. Jirani ameingia kwa mikwaju ya penalty naye ameingia fainali. Tunaenda kushuhudia fainali ya namna gani?
Mimi niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, siku ambayo ilikuwa tunaitarajia au malengo ya watu wengi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu ilikuwa ni hili, kutukutanisha mapema, na sisi tumefurahia. Mpira utakuwa ni mgumu, tunaheshimu wapinzani wetu, lakini mwisho wa siku sisi Yanga tuko vizuri, tumejipanga vizuri, tumerekebisha mapungufu ya msimu tuliokuwa nao msimu ulioisha, na sasa hivi sasa tunaanza msimu mpya rasmi. Kwa hiyo sisi ushindi wetu dhidi ya Azam kwenye mechi ya nusu finali tunaweza tukaita hiyo, imetupa mwanga mkubwa sana kuona sisi tuko wapi, kwa sababu tulipoishia ndipo tulipoanzia. Kwa hiyo bado tuko vizuri zaidi.
Kwa namna ambavyo ukiona kikosi chako na namna ambavyo unaona kikosi cha watani, kuna penalty ama kuna dakika 90 zinatosha tu kutuamulia ngao kurudi Dar es Salaam?
Kaka, hawa sisi wakitaka ni hata kipindi cha pili wasirudi. Hawa yani sisi tusubiri penalti sio nini, yani wao wenyewe wachague. Tukishawashona zile mbili za mwanzo watarudi kipindi cha pili au zinatosha? Lakini swala la penalti ndugu yangu, sisi wasubiri watacheza nao watu ambao wanasubiri penalti. Lakini sisi tunamaliza kazi. Si finali, tunasubiri finali. Yani sisi hatutaki mambo kama tuliweza kucheza finali ya kombe la shirikisho Afrika na mtu akafa nyumbani kwake, kama wafuatiliaji wazuri, kama mna kumbukumbu. Sasa wewe utatusumbua sisi. Sisi hatusumbue hata kidogo.
Wanasema ile fainali uliocheza wewe, hii ni fainali ya loser, watu walioshindwa. Sasa fainali ndio hii. Kwa hiyo waulize ama waambie hii ni fainali kweli ama asije akabadilika baadaye.
Sasa mimi niwaulize sasa, kama ilikuwa ni Aruza tunaifuta. Hii mnaisemaje sasa? Hii ndio finali au na ile Ruza? Tukubaliane kabisa. Na kama hamjatimia, tuombe shirikisho la mpira, tuombe radhi wa mashabiki, tusogeze siku mbele, mtimie, mkamilike. Maana mtaanza visingizio, kipa wetu ndo kaja, vimo hajatoa mguuni bado, hatutaki. Tunataka kama mjakamilika tucheze. Kama mmekamilika leteni timu uwanjani. Ila kama mjakamilika ombeni radhi. Tutacheza hata siku tatu zaidi, tutawachia nafasi mjipange. Na kingine niwaambie tu jamani, mlikuwa Uturuki kwenye pre-season yenu, si ndio? Ya maandalizi ya msimu. Je, imetosha? Kama haijatosha pia mseme tuwape muda mrudi tena, sababu ligi ndio imeanza sasa. Kwa hiyo niwaambie tu tumecheza kweli, mmesema finali ya kombe la Ruza, ila watu walioshindwa mnavyoita nyinyi sasa hivi. Lakini sasa finali hii hapa sasa mnaisemaje na yenyewe watu walioshindwa? Basi hilo tunaweza nikawauliza ndugu zangu.
Wanasema yupo mkandaji kwao.
Nani wewe? Kibudi? Leo labda apite juu. Leo kuna yao, leo labda apite juu kaka. Apite juu. Yaani leo labda apite angani. Hapa chini? Leo ana nafasi. Hatuna nafasi. Sisi kwanza haturuhusu nyavu zetu kuguswa na mtu yoyote. Ziko salama. Si umeona mwenyewe?
Kwa nini mkandaji leo atachagua pa kupita?
Achague pa kupita juu au nje ya uwanja. Yaani azunguke nje ya uwanja kule tunamruhusu. Akae au apita mashabiki. Hapo sawa, lakini mzee kwenye pichi pale hawezi kupita. Ana.
Umeona Che Malone?
Nimemuona kwenye mechi ambayo ya Bonanza lao lile. Nilimuona. Mwanzo nikasema huyu Magwaya. Mwanzo nikasema huyu Magwaya, nikaenda kuonana nikasema huyu Messi. Sasa ndio kuongea nusu finali wanacheza hapa ndugu yangu na Singida. Da, ise. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu jamani. Tusiseme sana tukawazindua watu watamaki, watashambuliwa sana, ila kiukweli timu yao bado tunawapenda na tunawaheshimu wapinzani wetu wa sasa hivi hao wakubwa, lakini timu bado hawana.
Sekeli, tumalizie hapa. Tumeona Yanga wamesajili, Simba pia wameenda wamesajili, lakini kubwa zaidi watu wanataka kuona uwezo wa wachezaji ambao wamesajiliwa ili watu waendelee kufanya usajili ama waendelee kuboresha vikosi vyao. Simba wamemuingiza mlinda mlango mpya kutokea kule Morocco.
Lakini Yanga mmekaa kimya, mmetosha na usajili mliopata, mmeridhishwa na wachezaji wenu, sio kwamba sasa ligi inaanza tunaanza kusikia minong'ono.
Kaka, mimi niseme kitu kimoja. Sisi anayesajili hamna mchezaji ambaye ameletwa na babake mdogo kwenye timu yetu. Hata ufuatilie tofauti na wenzetu. Unaona kocha wao alimleta mjomba wake, mtoto wa mjomba wake alimleta yule golikipa. Mmeona kilichotokea, watu wakasema hapana, hapana, hapana. Maana ilipigwa moja akaenda akajigonga kwenye hapo wao na mababu kule pre-season yao. Akaambia hapa hamna kitu. Kwa hiyo niwaambie jamani, mimi kuna uwezo upande wa usajili. Sisi wale mascout ambao wanatengeneza kutafuta wachezaji wa kwetu, mimi sina shaka nao. Hata kama waita mchezaji ambaye sijawahi kumuona kabisa duniani. Mimi mfano mzuri, mimi kikweli niongee tu kweli, mimi nilikuwa sijawahi kumuona tofauti na Yanga. Umeona? Lakini baada ya kumfuatilia ndio nikaona Mayele alikuwaje au kila mmoja amekubali, si ndio? Kwa hiyo na hawa waliosajiliwa na Yanga sasa hivi kupitia viongozi, kwa sababu viongozi ni wale wale. Bahati nzuri viongozi wetu ni wale wale. Kikosi kazi ni kile kile. Hakuna shaka. Tuko vizuri.
Unashukuru ama unalalamika kuibiwa Fabrice Ngoma airport?
Kwanza mimi nashukuru. Kama tuliibiwa kweli mimi nashukuru. Kama tuliibiwa. Kama kweli ile haikuwa propaganda yao wale kutengeneza mazingira kwamba wameita mtu. Mimi nashukuru kwa sababu sikuwa naona mahala popote ambapo anaweza akacheza kwenye timu yangu.
Ngoma huyo.
Ngoma kabisa. Hakuna, si hatutaki wachezaji wa vile ndugu yangu. Yaani mchezaji wa vile sisi yaani huko tushatokaga, mchezaji anacheza mechi mbili anakaa msimu mzima nje. Sisi tukishatoka huko tumemaliza huko. Yaani muda wote ana sindano. Hatutaki vitu hivyo sisi. Yaani mchezaji mpaka anywe panado ndo aingie uwanjani. Hatutaki sisi vitu kama hivyo sisi. Na leo ili muamini hilo, save hii. Akimaliza dakika 90 pale Ngoma, akimaliza dakika 90 njoo nitoe zawadi kwa washabiki.
Bwana, dakika 90 Ngoma kapewa ofa na Sekeli. Kama atamaliza dakika 90. Kama atamaliza dakika 90, akiingia sababu hiyo imekufa hiyo.
Yaani imekufa, nataka mimi 90 amalize pia yumo. Aanze amalize. Kama ikitokea hivyo, hey, huo moyo unaujua moyo wake. Hatuyaache wengine.
Tukutane baada ya dakika 90 hapa Mkwakwani kwenye dabi ya Kariakoo. Asante kwa timu yako.